Mwaka 1998 Kenya ikaamkia maiti ya wanafunzi 25 wa shule ya wasichana ya Bombolulu waliochomeka kwenye bweni lao. Miaka 4 baadaye, shule ya Kyanguli, watoto 69 wakateketea moto mwaka 2001 na kurejesha taifa katika lindi la majonzi. Na hivi basi kuibua maswali mazito kuhusu usalama wa wanafunzi katika mabweni ya shule. Na kutokana na mikasa kama hii ni jambo lililopelekea kuundwa kwa jopo lililochunguza visa hivi na kutafuta mwelekeo katika siku za usoni. Lakini miaka 11 baadaye, wazazi wa Asumbi wanaomboleza. Nani wa kulaumiwa?
Manake ni aibu kubwa kwamba watoto ni wanapenda elimu, wako darasani, wako dormitory na wanakufa hapo kutokana na moto. Kwa hivyo nikikwambia kwamba nitaweka, sikwambii nitaweka wiki lijalo au mbunge ikijadililia, hapana, nafanya mara moja.
Jopo lililoongozwa na askofu mstaafu Lawi Mathew liliwasilisha mapendekezo ya usalama shuleni na baadaye sera maalum kuundwa mwaka 2006, ambapo kila shule ilitakiwa kuwa na vifaa vya kuzima moto, madirisha yote yang'olewe vyuma na yaundwe kwenye kimo cha chini ili wanafunzi waweze kukwepa kwa urahisi. Na njia za ziada za kuepa moto ziwepo, ziwe pana ili kuzuia msongamano wa wanafunzi pindi wanapotembea, na ukaguzi wa shule mara kwa mara na maafisa wa elimu. Lakini imekuwa sera zilizosalia kwenye karatasi tu, na sasa Waziri Mutula ametangaza kuwa lazima kila shule ifanye mazoezi bandia ya kukwepa moto kila mwaka.
Nimekuwa waziri miezi 4 tu peke yake, na maajabu ni kwamba vitu kama hizo haziko, na ni lazima kila shule iwe na fire point, mahali ambapo moto ukianza kila mtoto hapo shuleni anafanywa ile tunaita fire drill.
Na licha ya kwamba usimamizi wa shule ya Asumbi tayari umechukuliwa hatua na Wizara ya Elimu na hata kiongozi wa mashtaka kuomba kufanya uchunguzi kufuatia madai ya wanafunzi kufungiwa nje ya bweni hilo, shule nyingi zinahitaji mabadiliko, kwani nyingi zimejengwa kwa miundo ya kitambo na huenda changamoto za fedha kuibuka ili kumudu matakwa ya usalama. Isabella Kituri, KTN Leo.